Staa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yupo nchini Uingereza kwa ajili ya kupromoti EP yake inayokwenda kwa jina la Four, moja kati ya EP kali sana kuwahi kutokea katika soko la muziki nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Yep.
Ameweka wazi bana kwamba tutarajie ujio wa kolabo kati yake na mwanamuziki mkubwa duniani, RIHANNA.
Yes. Okay.
Bana aka Mama Kijacho. Hii ni yes, ni good news sana kwa muziki wa Bongo Flava, muziki wa Afrika pia, kwa sababu ukiona msanii tayari yupo katika harakati ya kukamilisha jambo kama hilo, basi inapaswa uone kabisa umpongeze msanii huyo husika.
Mama Kija. Yep. Of course, na najua moja kati ya ndoto kubwa sana ya Diamond Platnumz ni kufikisha mziki wa Tanzania mbali, eh?
Okay.
Lakini pia mziki wa East Africa mbali.
Okay.
So kwa hichi ambacho amekizungumza, niseme ni miongoni mwa zile njia ambazo anatamani, yani miongoni mwa vitu ambavyo anatamani jamaa vifanye ili mziki wa Bongo Flava na East Africa pia ufike mbali.
Yes, kwa sababu tunapozungumzia msanii kwenda kimataifa ndio hivi sasa ndio
Yes. Hiyo ndo maana halisi ya msanii wa kimataifa.
kwenda kimataifa.
Yeah.
Yes, kwa sababu unaona kabisa jinsi gani ambavyo anapambania. Diamond Platnumz amefanya mahojiano na of course ni kituo cha BBC, umeelewa, BBC, na amefanya, ilikuwa ni jana amefanya hiyo interview na ni kituo cha radio amefanya nacho interview na kufunguka maneno haya hapo.
Okay.
Watu wamsikilize kwanza jinsi ambavyo anasema mwenye Diamond Platnumz.
Is there anybody that Diamond, as the star, as the singer says, I haven't collaborated with, but I would love to?
Yes. Yes. I would love to work with RIHANNA. For some reason, I feel like we can have a masterpiece. Hopefully, if not in my this album or my other album, we'll be working together. I think hopefully that, because we've been, everything is has been settled nicely since I think since last year, I think, if I'm not mistaken. So like, hopefully if she's not going to be in this album because of whatever you see is going on now, maybe the next album, inshallah.
She's got something else she's about to drop.
Yeah, she has to drop something.
Kwa wale wenzangu na mimi kidogo lugha gongana, naweza nikasema Diamond Platnumz alichokimaanisha ni kwamba napenda kufanya kazi na RIHANNA, naona itakuwa nyimbo kali sana. Natumaini kama sio kwenye albamu yangu hii ijayo au nyingine tunaweza kushirikiana. Tumeshafanya mazungumzo toka mwaka jana kama sikosei, anaweza kukosekana kwenye albamu hii kwa sababu ya hali alionayo, lakini kwa albamu inayofuata naamini tutakuwa pamoja. Umeelewa bwana? Hayo ndo maneno ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza alipokuwa akifanya mahojiano na kituo cha BBC kutokana na issue nzima ya promotion of course ya 4. So kati ya vitu ambavyo alikuwa ameulizwa ni kwamba msanii gani ambaye anatamani kufanya naye collab, na akasema kwamba RIHANNA ndo anaamini kabisa akifanya itakuwa ni smash hit.
Yep. Yes. Akamtaja. Sema ndugu yangu, natamani sana nizisikize album za Diamond kuanzia hii ambayo inafuata na itakao kuja. Kwa sababu vitu ambavyo mzee anaviahidi, du, so poa.
Ni vikubwa na ana deserve, kwa sababu ukiangalia Diamond ashindwi. Mimi naamini ashindwi kwa sababu tayari ameshachukua tuzo kubwa duniani, umeelewa, ambazo hata hao wasanii pia zinamheshimisha hata kwa hao wasanii anapofuata kuomba collab.
Yep.
Unajua unapoenda sometimes kuomba collab basi mtu anaangalia wewe una mafanikio gani, hawezi kufanya collab na wewe anajua kabisa kwamba naitupa tu sauti yangu hapa sipati manufaa yoyote. Lakini kwa Diamond Platnumz alipofika na muziki wake ni wazi kabisa unaona kwamba anastahili hizi collab ambazo anazizungumza kila siku.
Yes, ni msanii pia ambaye anawakilisha East Africa.
Tumeona
Yaani ukitaja wasanii wa East Africa, yes, yaani ukitaja wasanii wa Afrika 10 bora, Diamond utamtaja of course.
sio East Africa, ni Africa, kwa sababu ameshachukua tuzo kubwa. Of course. Sio 10 bora, 5 bora.
Yes, kwa hiyo hata tano bora siko namba 3. Lazima utamtaja tu. So nahisi hata yaani hashindwi kufanya hichi kitu ambacho anatarajia kukifanya au anatamani kukifanya.
Kama unakumbuka vizuri, ndoto ya Diamond Platnumz kufanya collab na RIHANNA haijaanza jana. Umeelewa?
Yeah, okay.
Ni kitu ambacho alishakizungumza miaka ya nyuma sana kwamba kuna collab inakuja kati yake na RIHANNA since kipindi cha collab na kina Rick Ross vile nini, akatangaza ujio hiyo collab. Tumeona amefanya collab na Ne-Yo, ashindwi.
Yeah, kina Omarion.
Amefanya na Omarion, amefanya naye, amefanya na Rick Ross. It means vitu kama hivi vinawezekana kabisa kwa Diamond Platnumz kwa sababu tayari ana reference ya kwamba nimeshafanya kazi hizi na nimepata mafanikio haya. Kwa sababu hata hao ambao wanafanya nao collab pia wanaangalia kwa upande mwingine, katika collab ambazo umezifanya umepata mafanikio gani? Na ukiangalia kwa Diamond Platnumz collab ambazo amezifanya unaona kabisa kwamba kuna mafanikio ambayo ameyapata tayari, wala hahitaji hata maelezo mengi sana kuweza kuelezea kuhusiana hili.
Ni package ambayo na uhakika yani ikitokea leo Zitoke zile nyimbo zote ambazo Diamond kaisha tuahidi kwamba kuna wasanii ameshafanya nao collab. I say ni package kubwa sana, hata akisema leo naacha kuimba atakuwa anatoa tu nyimbo za nyuma na hizi zitakuwa ni nyingi sana.
Of course ni collab nyingi ambazo ameshawahi kuzitamka kwamba ziko tayari zimekamilika. Na naweza nikasema ni hatua nzuri kwa msanii. Unajua msanii sometimes usiwe muongo, lakini unaweza ukazielezea ndoto zako. Sometimes unapoelezea ndoto zako na watengenezea mazingira mashabiki zako wazidi kukuamini na kuzidi kukupa nguvu, kwa sababu naamini kwamba una ndoto kubwa ambazo uko nazo umezibeba kichwani.
Na wengi wetu wa Tanzania tuna uhakika kwamba, yani tunakuwa tunahisi kwamba leo msanii akisema nina nyimbo na fulani, basi wanatarajia itoke wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Yani ndio kitu ambacho wanatarajia hicho. Kwa mfano aishataja na collab na Wizkid, kina nani, kuna kipindi alikuja collab na Davido nyingine. Ikawa inaenda moto sana, lakini mpaka leo haijatoka.
Hata Davido mwenyewe alishasema kwamba na collab na Diamond Platnumz.
Aishaye kuizungumzia, imeenda moto haijatoka, watu wakawa ni uongo sijui nini, lakini package, yani msanii kuwa na package ni kitu ambacho kinamsaidia sana.
Yeah, kwa sababu
kuna vitu huwa vinatokea mzee. Tunakumbuka Tekno alipataga matatizo ya nili Ya koo, unakumbuka?
Ya koo. Kama miaka miwili.
Sasa package yana inakuwaje? Inamaanisha afanye tena muziki.
Yeah, ukiangalia kwa upande wa Diamond anakusanya nyimbo nyingi.
Yes.
Collab na Wizkid bado. Collab na Davido bado. Kuna collab nimeona yuko na Sarkodie, it means kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea.
Kipya hicho.
Kuna watu wengi ambao tayari Diamond Platnumz amesha kuwa na ukaribu nao, kina Busta Rhymes. Umeelewa? Mtu kama The Game, si ndio? Yes, yani ni watu ambao tayari haya, mtu kama Wiz Khalifa. Umeelewa? Hao wote hao naamini kabisa swala la collab ni 98% mpaka sasa hivi. Hizo mbili ni zile kwamba yeye mwenyewe hajaamua tu, lakini kwa namna ambavyo ame hook up nao, amekuwa nao pamoja na nini na nini, unaona kabisa kwamba hawa watu wanaweza wakafanya collab. Unajua collab ni kitu rahisi sana kwa Diamond Platnumz, na ni connection ambazo amezitengeneza kwa nguvu. Na naamini Yes, kuna watu wengine wanaweza kujaribu kutaka kujaribu kupunguza au kupuuza jitihada zake kwamba mtu wa kiki, mtu wa nini, lakini at the end of the day lazima tuelewe kwamba yeye anaenda kule, lakini kesho akitoka msanii kutoka Tanzania, let's say kama Jay Melody, akifika kule akieleza anatokea Tanzania, watu watamwaza Diamond Platnumz.
Kwa muda mrefu, yeah. Lazima muwaze kwa sababu ndo msanii ambaye ukiangalia hata mafanikio yake ni makubwa. Yes, na wengine wanakuja kina Harmonize, kina Alikiba, kina nani. Zo Alikiba naye pia akafanya kutoka kipindi hicho kina R. Kelly nini, anafanya nao kazi. So ukiangalia msanii anajenga, wanatengeneza njia za wasanii ambao baadaye watafika sehemu hiyo.
Of course, of course, of course. Nataka nipate comment kwa kuwemo na familia ya Rick Media, Diamond Platnumz kutangaza ujio wa kolabo yake na RIHANNA. Unatamani iwe katika albamu hii ambayo inakuja? Diamond mwaka jana alituahidi kuja na album, lakini kwa issue ambazo zilitokea tokea naona ameamua kusogeza mbele, si ndio?
Yes.
Na ameamua kutu bless na EP, kwanza.
EP.
Yes, baada ya EP amesema kwamba inafagia fagia njia, eh? Lakini pia kwenye EP, yeah, kuna kitu kinaitwa Deluxe, kwenye EP.
Hiyo nikisafisha.
Ametangaza pia. So hilo watu wanapaswa kuzingatia, kuna Deluxe EP, Deluxe. Yaani hii 4 kuna Deluxe yake ambapo kuna vitu Tutegemee tena.
Tutegemee.
Kwa hiyo album mwaka huu tunaweza tukaipata. Umeelewa? Mwaka huu tunaweza tukaipata album yake.
Yes.
Na amesema kwamba probability ya RIHANNA kuwepo katika album hii pengine inaweza kuwa changamoto kutokana na hali ambayo yuko nayo.
Sio kubwa sana,
Tunafahamu kwamba RIHANNA kwa sasa hivi ni Mama K, Mama Kijacho, so muda wote anashusha mambo.
Mama K.
Umeelewa?
Kwa hiyo tutegemee
Album ambayo inafuata sasa tujui ni mwakani au mwaka kesho kutwa. Hiyo ndio swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Drop comment yako hapa chini, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Ucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.